Mtu ambaye ni the best person ya kuwa rais wa nchi ya Kenya ni Kalonzo.
Eh?
Kalonzo Musyoka.
Kalonzo na hafanyi, inaonekana ametulia sana.
Kalonzo, jambo la kwanza, Kalonzo ni mtu ambaye ametulia, ana mambo mengi. Hautakuta Kalonzo anatusiana, hautakuta Kalonzo ako na furugu pale, utasikia mkutano wa Kalonzo watu wamepigana, watu wameuana, hautakuta kwamba kuna anatumia kwa hapa na hapa na pale. Huyo tu ndio anaonekana kwamba mtu ambaye ametulia, hana mambo mengi. So kwa mtazamo napoangalia nao, kuna watu wana mitazamo mingi.
Yes.
Kuna watu wanasema Matiang'i anaweza kuwa president mzuri. Matiang'i anaweza kuwa president mzuri, sikatai, lakini mtaingia pia tena katika utumwa, kwa sababu mambo ambayo mtafanya yatakuwa ni ya lazima, si ya kujadili. Hata kuwepo mambo ya kukaa chini ati katiba ipitishwe ibadilishwe hapa, yeye mwenyewe ndiye atakuwa anaamuru, na vile ameamuru hivyo ndivyo kutakavyo kuwa.
Cool.
Akiamuru leo makanisa yote yanafungwa, ameamuru yafungwe. Akiamuru leo kama ni bodaboda area fulani isionekane ama isionekane town, hivyo ndivyo itakuwa imekuwa. Si ati anaamuru na watu wakae chini, hapana. Akisema hataki vibanda mahali fulani, hataki. So utakuta kwamba labda mambo mengi atakayefanya atafanya kwa amri yake mwenyewe.
Yes.
Akiamua leo anakufuta, si mnaenda mnakaa chini, ana mama bunge inaenda inakaa chini inasema waziri fulani leo anatangaza "I have sacked minister so and so", na inakuwa ni hivyo.
Inakuwa ni hivyo.
So anapoingia pale, mnajua kwamba mtakuwa mnatawaliwa na Moi.
Nilikuwa naona watu wanasema hivyo manake wakati alikuwa na Minister of Education alipitisha gari zikapakwa rangi na ikawa ni hivyo. Yaani ni mtu ambaye ni the best leader.
Yes. Yeah.
That's why anapata hiyo nafasi.
Yeah, lakini is a best leader, lakini is a dictator. Nchi ikiongozwa na dictator inaweza kuwa ni na shida kubwa sana.
Yes.
Maana wakati vijana wanaenda kwa maandamano, wanaweza amuru wale vijana wauawe wote na watauawa. Kumbuka habari ya River Yala. River Yala wakati huo ni nani alikuwa waziri wa nini wa usalama? Nani alikuwa waziri wa usalama? River Yala utakumbuka nani alikuwa waziri wa usalama. Kwa hiyo watu wa River Yala ambao walirushwa River Yala, it was a command.
Yeah.
It was a command kwa waziri ambao walikuwa ni waziri wa nini? Wa ulinzi. So nani ni waziri mzuri nzuri, lakini mambo mengi ataamurisha. Mambo mengi ataamurisha kama rais. Hatakuwa na debate, hatakuwa na haja ya bunge, hapana.
Sifuna na Babu wana plan ya kwenda Mombasa. Nadhani watapata mapokezi mazuri.
Sifuna Kenya hii wakitembea hakuna mahali watapata, hawatapata mapokezi. Hata wakienda Rift Valley watapata mapokezi. Hata wakienda nyumbani kwake, nyumbani kule kwa rais wetu huko watapata mapokezi.
Yes.
Maana sasa
Kijana na nyota sana huyu.
unajua jambo la kwanza, unapomuona Sifuna muone Raila.
Ukimwona Sifuna unamuona Raila.
Kwa sababu kama kuna mtu alitembea na Raila hapa kwa hapa ilikuwa ni Sifuna. Na namuona hata Sifuna mwenyewe, baba mwenyewe akiweka mikono yake juu ya nani?
Ya Sifuna.
Si Sifuna. Na ukiangalia kwa ODM yote hakuna mtu aliwekelewa mikono na baba.
Ni kweli, ni kweli.
Ni Sifuna peke yake ndiye aliwekelewa mikono na baba.
Yeah.
So watu wengine wote wanaopiga mkono pale, wale wakina youth leader, ni kazi bure wanafanya. Mtu kama youth leader sio mwanasiasa. Unaelewa youth leader mwenye naongelea?
Oburu.
Oburu.
Yeah.
Oburu si mwanasiasa. Oburu alikuwa anafosiwa mahali pale na Raila. Alikuwa anapanda kwenye mgongo wa Raila, alikuwa anabebwa na Raila.
Ndugu yake kabisa huyu.
Ndugu yake kabisa mdogo. So badala yeye kuongoza Raila, Raila ndiye alikuwa anamuongoza.
Ngo.
So na mara mingi hata kwenye bunge hakuwa anachaguliwa, alikuwa nominated.
Yeah.
Na Na Raila ndiye alikuwa anamnominate. Hata unakuta wakati wa kiti cha senator aliambia Raila, usipo nominate mimi najinyonga. Na Raila akasema badala ya ndugu yangu ajinyonge, wacha nifanye nini? Nimnominate. So Oburu hajakuwa mwanasiasa kwa lolote. Na utakuta kwamba yeye anaposimama pale, mambo anayoongea anafikiria sana, hata mengine yanapotea kwenye kichwa, anaongea kitu ambacho hakistahili, mahali ambapo hapastahili. So huyo si mwanasiasa. Gladys Wanga tangu zamani ni mtu wa tumbo. Gladys Wanga hakuna siasa kuna nazo ndani.
Aya.
Yeye ni mtu wa tumbo. Na anafuataga mahali ambapo kuna nini? Kuna chakula. So Gladys Wanga, John Mbadi, Opiyo Wandayi, mtu kama Junet. Junet ni watu wa tumbo. Wanaendaga mahali ambapo kuna chakula. So ukitaka kuwapata nini, ukiwaandalia mchele hapo, Junet ukimwandalia mchele basi hata hatahitaji kunawa mikono. Si unajua Wasomali wanawangi mikono, wanakula hivyo.
Aya.
So hatahitaji kunawa mikono, anakuja naye.
Hono by this ni ngumu je ono.
Anakuja na mikono yake, anaingia wapi?
Hapo.
Hapo anaanza kula. So watu ambao wako hapo saa hizi ambao wanapush, wanasema kwamba wanapush Ruto kwenye ukuta ni watu wa tumbo.
Yes.
Hawako pale kwa sababu ya kutengeneza nchi. Ni watu wa pale wako wanasema kwamba mwananchi akufe, mimi nifaidike. Mwananchi aangamie, mimi nifaidike. So hao ndio wako pale pale kwenye ODM ya kitambo.
Tumeona State House sahii, one of trusted guy Farouk Kibet ameweza kujiondoa na mambo mengi yanafanyika. Sasa sijui rais sasa ameachwa na nani?
Faruku hata si jambo na kujiondoa. Faruku ni kuondolewa, ameondolewa mahali pale. Kwa sababu mara mingi wageni wanaokuja kwenye State House ni watu wa muhimu sana. Na una imagine kwamba watu wa muhimu sana wakiwa sasa ushered in na mtu wa standard 3.
Yeah.
Mtu anaongea kizungu wengine na jamaa, what is saying? Oh, unasemaje? Unasemaje? So unaona hata wakati mwingine rais alikuwa anajiaibisha kuweka Faruku mahali pale. Mtu ambaye hajasoma, mtu ambaye hajui masomo ni nini. Unajua kwamba jambo la kwanza elimu. Elimu ni kitu cha muhimu sana kwa maisha ya mtu. Na mtu ambaye ameelimika na mtu ambaye hajaelimika hawezi reason the same.
Kitu kimoja.
Mtu ambaye ameelimika ana hekima, sababu elimu hiyo ndio inaleta nini?
Yeah.
Hekima.
Hekima, yeah.
Lakini mtu ambaye hajaelimika kuna kile kinaringo mind yake inaitwa village mind. Yaani huyo mtu kila wakati anahukumkanga vile ambavyo angefanya kwa village, hivyo ndio anafaa kufanya kwa State House. So unakuta rais anapaswa kuonana na mtu leo, lakini Faruku anataka akupeleke kama 2 weeks.